Baba Askofu, Baba Paroko wetu na viongozi mlioko altareni, Mheshimiwa Mzee Sumaye, Waziri Mkuu mstaafu, Mama Sumaye na viongozi wote wakiwepo wabunge wastaafu na Mama Qaresi, watoto wa Qaresi na ndugu wote wa Qaresi na wananchi, ndugu jamaa na marafiki wanaoomboleza leo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe na salamu alaikum. Mhashamu Baba Askofu, mimi ni sehemu ya familia na mimi nimefanya kazi na Mheshimiwa Mateo, na lazima nikiri kwamba yeye pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu ndiye walionishawishi kujiunga na siasa na daima nimekuwa nao. Kwa hivyo kama alivyokemea ufisadi na kama alivyokataa ufisadi, Mateo amenifundisha na mimi nauogopa ufisadi. Na Mwenyezi Mungu amjalie na atujalie wengine tuweze kuiga mfano wake. Kwa vile tulikuwa wote na kwa vile niko pamoja na familia, tutaendelea kuwa na ninyi siku zote. Na kichwa cha nyumba leo hakipo, lakini Antoni yupo na mabinti wote wapo. Tutakuwa pamoja na Martha, hutaweza kupata shida yoyote. Mhashamu Baba Askofu, sina la kusema. Ninachoweza kujifunza kutoka kwa Mateo ni kuwekeza kwa watu badala ya kuwekeza mifukoni. Unapowekeza kwa watu, hutowahi kuwa na shida wala hutawahi kukosa furaha. Lakini unapoweka kwenye mfuko, unaweza ukatoboka na ukabaki bila kitu. Kwa hivyo Mungu atujalie tuweze kufanya yale yaliyo mazuri na atupe nguvu ya kuhimili kuondokewa na Mateo wakati huu ambapo wengine tungetaka aendelee kuwepo. Mhashamu Baba Askofu, nitakuwa nimekosa nidhamu na utii kama nitaongea zaidi wakati Waziri Mkuu mstaafu yuko mbele yangu. Kwa hivyo ninamwomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu wote tuweze kuhimili kutokuwepo kwa Mateo, na Mungu aiweke roho yake mahala pema peponi. Amina. Na azidi Mwenyezi Mungu kutupa nguvu. Asante sana. Naomba nitumie muda huu kwa utii mkubwa na kwa furaha kubwa Mheshimiwa Sumaye aje aongee, na najua ataongea mengi. Asante sana Mhashamu Baba Askofu.